Kuna KERYLIN, mwanachama wa Young Africans, mechi imemalizika na Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana. Vipi?
Poa, mambo?
Safi, nimefurahi kukuona.
Safi, kama vile naona katika uvae shati eh?
Shifoni.
Ah, kidogo ende kwenye shati. Slogan mmeielewa ila tu mnakaza vichwa.
Shifoni bwana.
Yeah.
Bwana, mechi unaionaje siku hii ya leo? Alama tatu zingine, Pacome mara nyingine tena man of the match.
Mara tatu mfululizo anakuwa man of the match. Coast walishuka uwanjani wakiwa wanaheshimu Young Africa, lakini walishuka wakiwa pia wamekamia game. Ulikuwa unaona contact zao kwa wachezaji wa Young Africa zilikuwa ni dangerous contact, kama alioifanya Kikoti dhidi ya Khalid Aucho, lakini unamuona referee tena mbele yake akashindwa kung'amua ni kitu gani ambacho kimetokea, lakini ilikuwa anatakiwa apewe kadi ile ya kuonywa, lakini ameshindwa kumuonya. All in all, fullback wa Coastal Union amevaa jezi namba 21 kama sikosei. Ni fullback mzuri kama atapata mtu wa kumnoa au akapata timu ambayo ina malengo na timu ambayo inaelewa mchezaji anataka nini, ni mchezaji mzuri kiukweli. Kidogo unaona jinsi ambavyo alikuwa anakabia kwa chini, alikuwa anapunguza nafasi kuelekea kwenye lango lao. All in all, Young Africa wachezaji bado wako kwenye quality yao. Yeah.
Mashati Day unaizungumziaje? Idea ambayo imefanya mechi hii kuzungumziwa zaidi tofauti na mwanzo ambako ilikuwa haizungumzwi kabisa.
Ya kwanza ukiangalia ni mechi ambayo imedondokea siku ambayo tunaweza tukasema ni weekend inaendelea. Leo ikiwa ni Karume Day ya holiday inaendelea. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya masa kuwafanya wanachama na mashabiki wa Young Africa na mashabiki wa mpira kiujumla waje uwanjani kuiangalia mechi dhidi ya Coastal Union. Lakini pia mvuto wa timu ya mechi ni kutokana pia na matokeo pia ya mechi iliyopita kule Arusha tuliweza kushinda kwa goli 1. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo tuweza tukafanya turning nzuri. Kwa hiyo Ally Kamwe atabaki kuwa ni the best msemaji ambaye anaweza aka create idea na mashabiki wakaenda nayo. Sisi kwake tunamsikiliza anachokitaka yeye sisi tufanye.
Sawa sawa, next match mnakwenda kumface Azam FC. Hii ni Dar es Salaam Derby kesho kutwa tu. Unaizungumziaje kwanza mechi hii?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu mimi leo nimeweza kucheza na Coastal Union na mawazo yangu yalikuwa katika mechi ya Coastal Union. Wao jana wamecheza dhidi ya Singida Black Stars. Mechi yao wote ilikuwa akili yao yote inawaza mechi ya tarehe 10 dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwaongelea sana, tutaenda kuprove dakika 90. Tumeona quality yao waliocheza dhidi ya Singida, lakini tunajua wakija kucheza na Young Africa waga wanakuwa na extra energy, hatujui wanaitoa wapi. Lakini this time dakika 90 zitaenda kuamua. Tunaenda kuonyesha kwamba sawa, round ya kwanza mlitufunga na kweli walikuwa kwenye ubora wao, tulikuwa na red card wakaweza kutuadhibu, lakini round hii tunaomba tu majeruhi ambao wako, tunamuona engine Khalid Aucho kapata jeruhi, kwa hiyo tunaamini kama atakuwa sawa tunaenda kuonyesha pia mchezo mzuri.
KERYLIN, mimi nikushukuru nikutakie jioni njema.
Sawa, Mashati Day naona kwako imelika.
KERYLIN, mwanachama wa Young Africans akitoa maoni yake. Tusubiri tuone mechi ijayo dhidi ya Azam FC itakuwa ni mechi ya namna gani.